Analetwa na makocha wake wote. Piga makofi kwake Saidi Chino.
Chino. Chino.
Yeah.
Chino.
Okay DJ, okay DJ. Okay.
DJ.
Ebana anaenda kupigana ama kupambana na Sempiwe Vitieka kutoka South Africa. Woza Vitieka.
Bonge la game.
Woza, woza, woza bafetu, woza.
Bonge la game. Bonge la game. Bonge la game.
Woza. Vitieka Sempiwe.
Haya. Lete mlete box.
Sempiwe Vitieka.
Ah! Eh bwana, shughuli pevu.
Woza.
Shughuli pevu.
Woza bafetu.
Kina ndo maana tutoboi one love Sanduji mablaza kid boy, nipe kanzu nipige sala nipe tasbihi na kiko watoto dogo pozi nyingi maisha yenyewe ya koroboi
Oyo.
Wey!
Director Nick Dizo na
Ah, mwanetu ongera.
Eli Mtozo Rock City Arachuga Iringa Mbeya Kilimanjaro mzuka full Kigogo wote wamebaki Oyster Bay Mikocheni pia
Ongera unaongereka.
Walete, walete, walete.
Mwananyamala Makumbusho watu wangu wote Lante muulize takujibu yupo hoi
Gandu keke, gandu kaka. Aliyevua sivae. Aya, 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 aya. Haya. Twende mwanangu. Twende mwamba. Twende mwamba.
61.6 .7, 61.7.
Haya. Haya, pambano lipo. Pambano lipo. Pambano.
Ah, Mbwiga
Haya.
tamba nao kule.
kina ndo maana tutoboi one love Sanduji mablaza kid boy, nipe kanzu nipige sala nipe tasbihi na
Haya.
No, no, Noma Serna.
Shughuli pevu. Shughuli safi kabisa.
Bana, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika siku kama leo, siku ya kupima uzito. Tumepima uzito vizuri, wote uzito uko fresh. Japo kazidi kilo kadhaa, lakini kwangu sio swala kwa sababu huyu ninachoweza kusema kwamba nimeshaumia sana. Kwa hiyo kichwa wangu nitaupeleka wapi? Lazima nimmalize yeye. Mbwa mkali mnyororo mbovu, kesho kazi ipo. Wasiolipia visimbuzi vyao walipie. Watakaoweza kufika Magomeni floor ya 3 waje mapema sana hapo. Bana, kasi kasi wanangu. Kazi.
Saidi, pambano lako la mwisho lilikuwa tunaweza kusema mafichoni hivi.
Na
Ulipigana kwenye ulingo wa Mafia Boxing Promotion kama hivi hivi ambao ulikuwa ni Mbezi Msumi. Kesho unakwenda kupigana pambano la The One, limepewa title la The One kwa maana yake ni mmoja. Unataka kutuambia nini? Wewe ni mmoja ama kuna upekee gani kwenye pambano hili?
fight yangu kwanza nataka nikukatishe. Fight yangu ya mwisho ilikuwa mafichoni, ila ilikuwa katika kambi yetu. Pale ni kambi yetu, kwamba management yako ikiwa ina uwezo, inaweza na kukuchukua ikaenda kukuandalia fight kwenye gym yako na mkapigana. Kwa hiyo ile pale ilikuwa ni utambulisho wa gym yangu, ndio maana fight ilikuwa pale. Kwa hiyo nachoweza kuambia kwamba fight yangu ya kesho itakuwa live, watu wengi wataiona, wapenzi wa Said Chino, mashabiki zangu, Team Mafia, Team Mafia Boxing, Team Base Connection, Disat Unit. Kwa hiyo wanangu wote nataka tuje tuujaze ukumbi huu hapa wa Magomeni. Wasiweza watakaoshindwa kufika mapema sana kwenye TV. Bwana, kazi kazi.
Lakini watu kama hawakufurahishwa hivi na pambano lile ambalo lilipigana, kuna kitu walikuwa wanakiona kama wamekimiss kutoka kwa Bulldozer.
Hawakufurahishwa kweli kwa sababu Bulldog yule alikuwa kidogo, nilikaa muda mrefu bila training. Ila baada ya kukaa sana mtaani nikaangalia hapa nikachekecha, nikaona hapa nifanye vipi, nikaenda kwa baba nani, nikaenda Mafia Boxing akanipokea. Ndio hivyo sasa hivi niko chini yake pale nafanya kazi. Ila kesho ndio utauona ubora wa Bulldog. Kesho nafunga watu midomo, kesho ndio utauona ubora wa Bulldog.
Bondia.
Bondia mpinzani wako ni raia wa kigeni kwa maana South Africa, na mabondia wa South wamekuwa wagumu wagumu, wamekuwa na skills nyingi sana. Ni nini ambacho umemwandalia? Ni kipi ambacho umekiandaa ambacho Watanzania hawatakuwa na utata kwamba huyu amepigwa au hajapigwa?
Bwana, mimi nachoweza kuambia tu Tanzania kwamba hata mtu awe mgumu vipi, ila mbwa akishakuwa mkali afu mnyororo mbovu, ewa labda ukimbie. Na wengi wanajua huwa wanakimbia kwenye ringi. Ukitaka moto basi simama kwenye ringi. Bulldog, mbwa mkali, mnyororo mbovu. Bwana, mapema tu. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, fitness tuliokuwa nayo, KO ipo.
Tutegemea raundi ya ngapi KO?
Siwezi kutaja raundi ngapi, ila kuna KO.
Chino, tuahidi sisi wa Tanzania sasa, tuahidi sisi mashabiki wako, isipopatikana KO Chino tunamfanya nini?
Siwezi kuahidi, siwezi kuwa bwana, msiponiahidi, nisipoipata KO ni lazima kwa sababu ya fitness. Kocha changu amesema Kenya kanisimamia vya kutosha, niko fit, niko vizuri, ila nisipopatikana KO kwa mashabiki zangu, bwana, kila mmoja asubuhi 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 aje kuchukua laki laki nyumbani kwangu. Hiyo itawapa kama thamani, hiyo kama thamani kwa mashabiki zangu, ila knockout ipo, niko vizuri, niko fit.
Eh bana, Chino hii tumeichukua.
Ende bwana mtu. Leta zangu nimemaliza na moja nilikuwa pendeko hiyo.
Mratibu, jambo limetaradadi. Kama tunasema kama tunakwenda kuzika basi hapa tunaswalia.
Mrefu kama huyu. Wakiwa wajomba wote wanapeleka pochi kulanga bundi.
Kama tunaenda kuzika basi hapa tunaswalia kuelekea makaburini. Mwitikio umekuwa mkubwa. Unazungumziaje kwanza hili tukio zima la upimaji wa uzito hii leo hapa kuelekea fight the one?
Haya, panda tena Maganga.
Kwanza mimi naitwa Ali Zayumba, ni Assistant Director wa Mafia Boxing.
Kilo 78.8 Maganga huyu.
Kwanza tuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa sababu bila nyinyi nafikiri haya yote yasingetokea.
Mpinzani wake huyo hapo mwamba kabisa.
Kazi kubwa mmeifanya ya kujaribu kuwahabarisha watu.
Mimi napenda muite nyoka kifupi aja. Si mchezo.
Nafikiri watu wengi wameitikia kwa mwitikio mkubwa kabisa, na hili nafikiri ni jambo kubwa sana ambalo
Mwamba kabisa na beleki lake kama Maganga. Haya, pambano lipo. Pambano lipo.
mmeliweza nyinyi kuwatangazia watu kwa ujumla wake waweze kuweza kufika hapa kesho.
Haya, face off.
Nafikiri mpaka leo maandalizi yapo sawa kabisa, hakuna jambo ambalo limepungua hata kidogo, kila kitu kipo sawa kabisa.
Subiri kwanza, ngoja
Kwa tunataka watu wote mjini Dar es Salaam waweze kufika katika ukumbi huu wa Magomeni ili kushuhudia pambano hili au mapambano haya ambayo kesho itafanyika katika uwanja huu.
Haya. Hawa wanaweza kumruka meno hapa.
Ulivyoongea watu waliona kama masiara vile walivyosema kwamba kutakuwa na fight za international nyingi, watu wakaona kama masiara.
Haya, wakati huo bwana Mbwiga. Ngoja. Abanga Kadabra na Abdalla Mgola.
Tushamuona Mthailand, tumemwona Msauzi, tumemwona Mgana na wengine pia. Unaelezaje wa Tanzania ambao watataka kuja kuangalia burudani ya international?
Huyu bwana anaitwa Abanga Eruzi Kadabra.
Nafikiri kama tulivyosema kwamba Mafia Boxing ni kampuni ambayo iko very straight, si kampuni ambayo ipo kona kona.
Na Abdalla. Haya, Mgola. Mtani wangu. From
Tukisema jambo lipo lipo, jambo linafanyika linafanyika.
Mafia Boxing. Hey!
Tumeita fighters karibu 8 wa kimataifa na wote mmeona wako hapa.
Mashamba huyo mtani kidogo bonga hapo kidogo. Mwambie yule kwanza.
Hii inadhihirisha kwamba how serious we are.
Ajipange kwa maumivu, maana kesho nampatia maumivu makali sana.
Hatucheze, tufanye masara na yoyote. Kwa hiyo tunaomba sisi Watanzania wajitokeze, kwa sababu hawa wageni wamekuja hapa, wamekuja kuangalia Tanzania kuna nini, mwitikio wake ukoje.
Ajipange tu kwa maumivu. Haya, yule bwana akasema ujiandae kwa maumivu. Na mimi kama kawaida yangu mjumbe au Boxing.
Kwa hiyo wao kama watakosa kufika katika kiwanja kidogo itakuwa sio nzuri, lakini kama wakifika Watanzania kwa wingi sana, hata wageni watajua kwa Watanzania wako serious katika mchezo mzima wa boxing katika nchi hii.
Haya, mjomba kasema ujiandae na maumivu.
Tiketi zinapatikana wapi? Maana yake watu wanajua kesho ndo jambo na pambano litachezwa hapo floor ya 3.
Tiketi zipo hapa hapa sokoni muda wowote. Sasa hivi zinapatikana katika gari yetu pale, mtu akitaka atapata, lakini hata kesho muda wote kuanzia asubuhi mapema kabisa, watu wakifika hapa, gari yetu itakuwa hapa mapema kabisa kwa ajili ya kuuzaji tiketi.
Haya, Dukina, kumbukeni kabisa tiketi zinauzwa hapa hapa na shughuli yote inafanyika hapa hapa. Bonge la ukumbi, si mchezo, bonge la ukumbi.
Kwa hiyo kila mtu asiwe na shaka yoyote, akihitaji tiketi ziko hapa, zinapatikana hapa hapa sokoni kuanzia asubuhi saa 1 kamili.
Haya, shughuli yangu ndio hii. Mwiga kumbuke, nimekimbia kutoka Mtanga, madeni mengi.
Akifika hapa atapata tiketi zake.
Bosi wangu Shafi Daudi akaniambia Mwiga njoo kamate bundi, basi hakuna mchele.
Bei kama zimeelezwa hapo, VIP ni 20,000, lakini kawaida ni shilingi 10,000. Tunataka wote waweze kufika, waweze kushuhudia mpambano huu.
Ngapi hapo?
Waambie sasa Watanzania maandalizi yamekuwa kamili kwa kiasi gani?
68.8. Haya,
Maandalizi kama nilivyosema awali yapo kamili kwa 100%.
shughuli
Taratibu zote zimefuata kisheria, na ndio maana na baadhi ya viongozi tunao hapa kudhihirisha kwamba sisi tumeenda straight, hakuna kona kona yoyote.
68.8. Mechi ipo?
Kwa hiyo maandalizi yamekamilika kwa ujumla wake.
Mechi ipo. Mzee wa Simba Saudi anakuja.
Waondoe shaka, wasio na wasiwasi kabisa, waje waangalie utamu huu katika ukumbi wetu huu wa Mafia Boxing hapa Magomeni sokoni.
Abdalla Mola. Face off Abdalla, face off.
Asante sana.
Haya.
Asante sana, shukuru.